Mzee wa Mikito Nunu.
Levra ni mwanamitindo ambaye na deal na nguo za kitamaduni, kiasili.
Sogeza kidogo mic iwe usawa wangu hivi. Twende sawa.
Awe, yeah. Naitwa Levra, ni mwanamitindo wa kitamaduni, nguo za kiasili, za Kiafrika kiujumla. Yeah.
Yeah. Hebu tuambie wewe ulianzaje hii kazi? Labda kuna mtu mwingine anaweza kutaka kujua Levra kama mwanamitindo wa vitu vya kiasili alianzaje? Yaani ni kitu gani kilikuvutia ukaingia ikawaje? Tuambie kifupi historia ya maisha yako.
Okay. Kiufupi, mi kwanza kuvaa kabisa nilianzishwa na mamangu. Mamangu kipindi hicho alikuwa ananivalisha nguo, yani kwenye mazingira ambayo nilikuwa ninakaa kidogo nilikuwa navaa kiutofauti na watoto wengine pale mtaani. Kwa hiyo zikitokea zile sikukuu au event zimetokea, labda kuna sherehe sherehe, mamangu alikuwa anajitahidi sana kunivalisha kitu cha utofauti na watoto wengine pale mtaani. Kwa hiyo kile kitu niliendelea kukua nacho mpaka ilivyokuja kufikia hatua sasa nikaanza kujitambua, nikasema hili jambo naweza nikalifanya kumbe hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni passion ambayo nilikuwa nayo tangu muda. Kwa hiyo 2013 rasmi nikaanza kulitilia mkazo na kulifanya. Kwa hiyo ilikuwa siku hiyo nilikuwa nime kabukta fulani hivi kangu alikuwa kamechanika. Nikamwambia kuna jirani yangu pale nje ambapo nilikuwa nakaa ni fundi cherehani. Lakini sasa ni mjasiriamali, anauzauza chips, ni mama. Kwa hiyo nikamfuata yule mama nikamwambia, mama, naomba usaidie kuniwekea kitenge kwenye hii sehemu ya suruali imechanika ili ikae sawa. Sasa yule mama muda huo alikuwa kuna shughuli anazifanya. Akaniambia, mwanangu wewe kaa tu kwenye mashine hapo, ukipeleka mguu mbele ikienda imeenda. Kwa hiyo sasa unajua kitu ambacho ukijui huna uzoefu nacho, kidogo ilikuwa ni ngumu kwangu kuweza kufanya ile kazi. Kwa hiyo nikakaa pale nitumia kama masaa mawili hivi kukata uzi tu. Yaani unashona, uzi unakatika. Uzi unakatika, weka na natunga tena naweka. Unakatika, yani ndani ya masaa mawili, yani nilikuwa sijafanikiwa ndani ya masaa mawili. Yule mama alikuwa anafanya biashara zake nyingine. Kwa hiyo akaniambia, nikamuita akaja, akaniambia okay, ngoja nikuelekeze. Kwa akanielekeza jinsi ya kubalance mkono na zile mashine zile za kawaida zile za butterfly.
Unakanyaga chini.
Ehe, hiyo ya kukanyaga chini. Kwa hiyo jinsi ya kubalance zile akanielekeza. Kwa hiyo nilivyoweza kujua kubalance, nikakaa na vitambaa pembeni tofauti, ambapo sasa sio nguo yangu, nikawa vile vitambaa ndo naifanyia majaribio.
Kwa hiyo vitambaa ambavyo ni rasmi au vilikuwa tu umeviokota wapi?
Vile ambavyo wanakuwa washashonea vimebaki baki kama mabaki baki yale. Kwa hiyo ili kufanyia mazoezi, sababu ningekata vitambaa vingi sana. Kwa hiyo nikavitumia hivyo, nikawa kila siku sikumaliza ile swala langu siku hiyo. Kwa hiyo ikawa inanibidi kila siku jioni niwe naenda pale, mama akishamaliza kazi zake, mimi niende pale jioni nijifunze. Kila siku, kila siku, ndani ya wiki nikashona kile kiraka nilichokuwa nataka nikiweke. Umeona? Kwa sasa kuanzia pale nikawa sasa nishaanza kupata shauku kwamba okay, nisha balance, nishaiweza mkono na mguu tayari, kwa hiyo naweza nikashona. Naweza nikashona kitambaa bila kukata uzi ndani ya wiki moja. Nikawa nanunua t-shirt Kariakoo za manga hizi plain zile. Nanunua, naenda nanunua na kitenge. Kipindi hicho kitenge kilikuwa cha Mackenzie. Kina ua fulani hivi katikati liko, yani unaweza ukalikata ukaliweka kwenye nguo ikaonekana ni nguo moja kwa moja wakati ni kitenge. Kwa hiyo nikawa nanunua vile vitambaa na kuja nakata, naweka kwenye shati afu navaa mwenyewe. Sasa kile kitendo cha mimi kushona na kuvaa mimi mwenyewe watu wakawa wanapenda. Bwana, hii shati t-shirt mbona kali sana.
Wewe ulikuwa unashonea wapi hapo?
Kwa huyo mama, yani bado niko kwa huyo mama,
Alikuwa mind nini sehemu yake ya biashara?
Yani ni mama fulani hivi ambaye tulikuwa tushazoeana naye pale, tunanunua chips kwake. Kwa hiyo ni vijana ambao tuko naye pale muda mrefu. Kwa hiyo sasa alivyokuja kujua kwamba ana shauku ya kufanya kile kitu, ye mwenyewe akiwa hayuko busy ananiacha nifanye. Sababu alikuwa anashona viraka tu, sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye anakuja mtu anaunda nguo nzima, a. Yani alikuwa anatengeneza tengeneza viraka nini hivyo vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo mashine yake haikuwa busy. Umeona? Kwa hiyo nikawa natengeneza zile t-shirt navaa mwenyewe, watu wakawa wanataka. Sasa akili ilianza kuja kichwani, hivi kweli nikimshonea huyu atapendeza? Umeona? Kwa hiyo nikawa nashona, nikashona kwanza kwa wale marafiki zangu ambao nilikuwa nao karibu. Wakaniambia bwana tushonee. Nikawashonea. Kwa mara ya kwanza nimeshona nauza 20,000. T-shirt naenda kununua 6,000.
Ulikuwa unaweka nini michongo gani?
Naweka tu vitenge vile vya Mackenzie kwa juu. Nachora. Sasa sijui kukata patterns.
Kwa hiyo nakikata kile kitambaa vile kilivyokata na ule mchoro wake nafatisha. Nakunja, napiga pasi. Nikishapiga pasi nakuja nabandika kwenye t-shirt pap. Afu nachora na chaki t-shirt yote. Afu nikichora nafatisha sasa ile michoro niliyochora na kitambaa chenyewe. Kwa hiyo sasa ikaendelea hivyo, watu wakawa wanapenda, nikawa navalisha mpaka sasa watu wazima. Ah bwana, mimi nataka nitoke kidogo na mke wangu weekend, tutengenezee t-shirt mbili. Kwa hiyo sasa nilivyotengeneza ule uaminifu mpaka kwa watu wazima, nikasema hichi kitu basi kiko very nice, yani naweza nikakifanya. Kwa hiyo nikaingia YouTube, nikaanza na kufuatilia sasa jinsi ya kutengeneza vitu vingine tofauti. Kesha YouTube bando wamenilia sana bando zangu.
Kudade.
Yaani acha tu. Maliza sana bando, kila siku naingia YouTube. Kipindi hicho walikuwa wanatoa mabando haya ya usiku, GB 10 nini, mitandao tofauti. Kwa hiyo naingia nazitumia zile kwa kufuatilia jinsi ya kukata mashati, basics zile za kushona. Kwa hiyo sasa nikawa nikitoka kule kufuatilia hivi, nikishashika nachora pembeni, naandika, nachora, naandika, nachora. Kesho kwa mamangu jioni niko pale na practice sasa kile nilichokuwa nakisoma usiku. Kwa hiyo ikawa ni kama ni darasa tena. Kwa hiyo nikawa nakifanya kile kitu sasa. Uzuri mimi nilikuwa nachora. Yaani uzuri mimi nachoraga tangu zamani.
Ni mchoraji.
Ni mchoraji.
Ah, kwa hiyo wewe pia ni kipaji kingine cha kuchora.
Yeah. Kwa hiyo sasa ikawa inipi tabu sana kwenye kuandaa nguo, kuchora nguo, yani picha ya nguo ninayotaka. Kwa hiyo nikichora na relate na zile patterns za kwenye YouTube huku, alafu nakuja na kitengeneza kitu. Kwa hiyo mwendelezo ukawa hivyo, kuna show moja nikaja nikaalikwa, show yangu ya kwanza kabisa ya fashion kufanya. Kaliambia njoo ufanye bwana show. Sasa nikiangalia nitaweza kweli? Unajua kila kitu hujakifanya kwa hujai kukifanya.
Sasa kabla hujazungumza kwenye show hiyo, tuseme wewe shule sasa wakati huo unafanya ulikuwa shule au ulikuwaje?
Kipindi hicho niko chuo nasoma Kampala hapo university.
Unasoma wapi? Ulikuwa unasoma nini wewe?
Business administration.
Kwa hiyo wewe huko unasoma vitu vingine, alafu wewe unatamani kitu kingine. Ilikuwa ni mchongo wa shule ni home, kihome au unasoma tu?
Yaani kusoma hiyo shule ni ya kusoma kabisa, ya wazazi.
Na wewe uliamua ni wazazi wenyewe ndio walikuwa na mind tu usome hicho hicho.
Yaani unajua kuna ni kitu ambacho kipo tayari kwenye ile system kwamba utamaliza form 4, utamaliza 6, utaingia chuo.
Na wewe kuna kitu ulikuwa na mind usome. Ah, kwa hiyo ulienda na system.
Kwa hiyo nikaendelea na system. Ni system iliyokuwa.
Lakini wewe sio kitu, kama ungepewa nafasi ya kuchagua cha kusoma sidhani kama ungesoma hicho au?
Yeah. Naweza nikasema hivyo. Lakini kwa kipindi
Kwa sababu kuna fine art and performing kule.
kile usingeweza kuambia kwamba nataka nisome hivyo vitu, wasingekuelewa wazazi kabisa. Yaani ni kitu yaani sasa umwambie mzazi sasa hivi nataka nifanye muziki, alafu huko shuleni ndo namaliza 6, ambia bana sure mimi nataka nifanye muziki bana, niingie kwenye muziki straight. Hawezi kukuelewa.
Au kujaribu hata kuambia mwanzo kama bwana mimi nataka kufanya vitu hivi hapa.
Unajua kuna ile uoga na kuna jinsi unawadokeza tu kidogo kidogo. Bwana mimi napenda kitu fulani. Sawa. Imeisha. Kwa hiyo sasa ukishaona yale mazingira, alafu yeye mwenyewe anakukazania soma. Accounts ni ngumu. Sijui unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa yeye akili yake ishawaza kwamba mimi nikamilishe elimu.
Bas.
Kwa hiyo nikimwambia kitu kingine nikaingilia hapo ni tatizo.
Siku moja ukaalikwa kwenye fashion. Ilikuwaje? Kwanza ulikufikiria nini wakaamua kukualika?
Ni jamaa tu mmoja alikuwa ambaye baadaye alikuja kuwa modo wangu. Aliniambia bwana chuo pale, kuna fashion show. Nenda tu ka apply, sababu una apply zinatangazwa hivi, afu nenda una apply.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo fashion show ku apply pale, wakaniambia kazi zako ulizozifanya. Sasa nikiangalia kipindi hicho na matisheti kama yote. Na ni matisheti tu, lakini kuna nguo nyingine nikawa nimezitengeneza kama za baadhi, sababu sikuwa nishaanza kutengeneza mashati, nikawa natengeneza navaa mwenyewe. Kwa sasa na ile show haikuwa kubwa sana, ilikuwa ni show ndogo. Kaniambia leta nguo. Sasa siku ya show nilikuwa na harusi ambayo natakiwa nisimamie rafiki yangu. Kwa hiyo ikabidi sasa yule rafiki yangu aliyeniambia ndio aende akaniwakilishe kule kwenye ile fashion show.
Kwenye yule yule wa harusi. Yaani
Yule aliyeniambia kwamba niende nikashiriki. Umeona?
ikabidi yeye ndo aende.
Akaniambia, nikamwambia basi wewe nenda kwenye hiyo show, alafu mimi na harusi natakiwa nisimamie ya rafiki yangu.
Kwa hiyo yeye azivae nini fresh.
Yaani apelekee mamodos kule sababu tunatengeneza baadhi ya nguo. Kwa hiyo nikatengeneza nguo nikampa yeye, akaenda akaniwakilisha. Baada ya ile show kule alivyofanya, kuna watu sasa wakawa wanajiuliza huyu ni nani? Umeona?
Yeah.
Sasa huyu ni nani? Ndo pale nikaanza kujuana na watu sasa wengine tofauti. Ndo nikaanza kupata contacts, nikatafutwa, bwana, kuna fashion show nyingine baada ya wiki moja. Sasa hiyo fashion show kidogo ilikuwa ni kubwa sababu ilikuwa inafanyikia next door. Bwana njoo, njoo ufanye. Njoo unaenda kwenye auditions tena. Sasa hiyo kidogo ilikuwa kubwa, kuna watu kidogo wakubwa wakubwa, nikasema nitaweza kweli. Kwa sasa nilivyoenda kwenye hiyo show,
Unakumbuka alikuwepo kina nani wewe?
kwenye show alikuwepo kina Martin, walikuwepo Mama Afrika sana, muona na mume wake. Yaani kulikuwa kuna watu wewe wakubwa wakubwa ya.
Tu. Yeah.
So kuna kale kauoga hivi nilikuwa nako. Taweza kweli? Umeona? Kwa hiyo nilivyoenda kule bahati nzuri nikaruhusiwa nikapita, wakaniambia andaa collection. Huwezi amini mimi ndo nilikuwa designer nilionyesha nguo nyingi kuliko madesigner wote. Sababu ya ile shauku. Kwa hiyo nilitengeneza nguo kwa sifa.
Komesha.
Kwa yani commission nilitengeneza nguo 19. Akati nguo zinatakiwa mara nyingi nguo 12, 10. Yani hapo. Lakini mimi nilitengeneza excess ya nguo nyingi. Yani ile kwamba ile shauku kwamba ehe nataka niende nionyeshe sasa.
Unanyosha.
Sasa baada ya ile sasa ile show ndio hapo simu zikazidi tena. Bwana kuna show sehemu fulani, show sehemu fulani. Nikawa naangalia show hii naenda, hii show hii siendi, hii show hii naenda.
Hizo show zinakulipaje?
Kwa mwanzoni zilikuwa zinilipi. Kwa sababu mimi ndo naingia mfukoni nanunua material natengeneza, alafu naenda kuonyesha. Umeona? Kwa hiyo zilikuwa zinilipi mwanzoni, lakini inakuja kunilipa pale mtu anapohitaji, bwana anahitaji nguo hii. Ulitumia kwenye show, pale ndo okay, namuuzia. Au nitengenezee nguo kama hizi. Kwa hiyo pale ndo hela unapoanza kuipata. Hizo kwa mzuri. Baada ya pale sasa kuna sehemu moja ambayo nilikuwa na shauku nayo sana miaka mingi. Yaani nilikuwa natamanigi niingie nikae, yani tamani yangu, yani nilichokuwa natamani mimi niingie tu nikae tu niangalie basi. Hicho tu ndio kitu cha kwanza nilichokuwa natamani. Hiyo ni Swahili Fashion Week. Swahili Fashion. Nilikuwa natamanigi niendege tu nikae niangalie tu hivi.
Yeah.
Sasa nikaambia bwana kuna issue ya volunteer ile unaenda kuvolunteer ile.
Yeah.
Nenda ka apply. Sasa kwa nishakuwa na confidence tayari nishafanya show nyingine huku. Kwa kuna watu washanijua jua. Kwa hiyo nikifika pale sitokuwa mgeni sana machoni mwa wale watu nitakaowakuta. Kwa hiyo nikaenda nika apply volunteer. Nikafanya volunteering, nimefanya volunteering Swahili miaka 3. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baada ya pale sasa, huku nafanya volunteering, nikitoka nafanya show zangu, mishemishe zangu nyingine.
Unafanya volunteer kama unafanya kitu gani?
Sasa volunteering pale unakuwa unasaidia wale ma designers, unasaidia kuwavalisha ma models, kama kuna setups zinafanywa, yani wewe ni wa kusaidia vitu vikae sawa.
Wakati na wewe ni designer.
Wakati na mimi ni designer. Kwa hiyo nilifanya miaka 3.
Miaka kama 3.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nafanya vitu vingine sasa pembeni. Tengeneza nguo, shaelewa elewa sasa jinsi ya kutengeneza. Tengeneza nguo, tengeneza nguo. Baadaye nikasema ngoja niende VETA nipate angalau hata knowledge zaidi. Kwa hiyo nikaenda VETA nikajifunza pale short course nikamaliza. Japokuwa sikutoka nondo sana, nikakomaa na YouTube. Nikakomaa na YouTube.
Ilikuwa fupi kidogo. Ndefu ilikuwa
Yani sikutaka kusoma ndefu sana. Nilikuwa nataka tu niende nikapate tu zile basics kidogo nini. Angalau na kile cheti niwe nacho, umeona? Yeah. Kwa hiyo nikakomaa tena na YouTube. Nikakomaa na YouTube, YouTube ikawa inanipa matunda. Nikawa nakomaa nayo. Sasa baada ya pale sasa nikaachana na YouTube. Nikasema sana nafanya kile ambacho niko nacho mimi akilini. Nina idea gani kichwani?
Unachofikiria.
Kwa hiyo hicho ndo nikaanza kudeal nacho. Nikaanza kuandaa show zangu mwenyewe. Nikafanya show yangu ya kwanza maeneo ambayo nilikuwa nakaa sehemu kama hostel hivi. Kuna media fulani hivi ilikuja kunidhamini. Kwa hiyo tukafanya kama partnership. Kwa hiyo tukafanya ile show, nikawalika watu hivi na hivi, ikawa bomba sana. Baada ya ile nikaandaa show nyingine tena. Kuna sehemu Ubungo. Nikaandaa ile show, nikaorganize watu wangu wa chuo pale. Mbona kuna show nafanya ya fashion hivi na hivi. Kwa hiyo wale watu ndio wakawa supporters wangu wakubwa. Kiingilio nikaweka mpaka viingilio mpaka vya VVIP ndugu yangu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza yani nikaweka kiingilio kuanzia cha 5,000 mpaka cha 50,000. VVIP.
Na watu wakaja.
Watu wamekuja sasa siku hiyo tena walinisurprise sababu siku hiyo mvua ilinyesha sana. Yaani siku hiyo mvua ilinyesha afu sasa imefika mida ya saa 3, sababu show ilikuwa inatakiwa ianze saa 4. Saa 4 saa 3. Imefika saa 3 naona hamna watu. Afu mvua ndio iko hivi.
Yeah.
Nikasema leo kama show sijafanya mwenyewe. Hapo mamodozi wameshakaa hapo wanasubiri show ianze.
Eh.
Shachukua mamodozi hapo. Na uzuri mamodozi wengi ambao niliwatumia ni wale watu ambao walikuwa wako karibu na mimi, washikaji ambao nilikuwa nishatengeneza friendship baina yao na wao, yani wanao support kazi yangu.
Yeah.
Yaani kwamba okay, tunafanya kazi na Levra for love.
Kwa hiyo mzinguani. Yeah.
Umeona?
Haina kuzinguana.
Yeah. Kwa hiyo wote walikuwa wako willing na walikuwa na huo moyo. Na ni kitu ambacho na appreciate mpaka sasa hivi na nawashukuru sana. Kwa hiyo mvua inanyesha na shangaa gari zinaanza kuingia. Yaani hao wamekuja kwenye mambo mengine hao watu. Kuangalia kumbe ndio wahusika, watu walikodi mpaka makosta wafike pale.
Wamejaa.
Bwana ilijaa ndani ya kama nusu saa tu hivi.
Kukajaa.
Kukajaa. Tukafanya show exact time hiyo saa 4. Yaani ile niliyopanga ndio tukafanya. Basi ikaenda vizuri. Kipindi hicho nilimwalika jamaa mmoja anaitwa Dax Cruz, ali top
Dax namkumbuka alikuwa ni modo wa Afrika Kusini yule nafikiri. Hivi bado yuko South eh?
ya Dax Cruz. Sasa hivi yuko da anapiga piga mishemishe zake, lakini ni mtu ambaye bado atulia, ni hapa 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 na hapa, ya movements nyingi.
Yeah. Yeah, hapa, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilimwalika yule jamaa na sikuamini kama angekuja, sababu siku hiyo ndo alikuwa anatoka South Africa.
Ndio kipindi kile wa moto ile nini alikuwa na mchongo wake South yule.
Yeah, alikuwa na mchongo wake South, ana socks nini, ana project zake nyingi sana yule jamaa.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo namwalika, ndo ananiambia anakuja siku ya show. Nikasema uongo. Unatua leo na ndege afu leo leo uje kwenye show. Kwa hiyo kimoyoni nikaa sina imani sana, sikuamini. Lakini nikasema okay, kwa kuwa tayari kasha post nini, nishamtumia posters, nikasema okay, atakuja yeye akapost nini fresh.
Akaweka poster mwenyewe.
Kuna mwingine alikuwa ni African, alikuwa ni Second Princess Africa, Miss Africa. Alikuwa anaitwa Lilian Lot.
Riroti yule alikuwa Miss Tanzania alafu akawa Miss Africa wa Tanzania.
Akaja kuwa Miss Africa.
Yeah, kumbuka yeye.
Yeah. Nikamwalika naye akaja kwenye show. Kuna dada naye pia naye nikamwalika, ikawa fresh kabisa yani. Umeona? Kwa hiyo show ilipendeza. Yaani show ilipendeza na watu wakapewa inspiration pale, kila mtu akashare, sababu wale si ni wakubwa top models. Kwa hiyo wakawapa maadvice vijana wadogo ambao nao wanachipukia wanataka kufanya vitu kama hivi.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja kizuri sana, watu walienjoy show na walienjoy pia ushauri na support kutoka kwa wale jamaa.
Na watu wakubwa nini?
Yeah. Kwa hiyo wali feel good so sana yani. Kwa hiyo baada ya pale mwaka uliofanya kufuata sasa nikasema hapa nafanya Swahili. Naingia kufanya kama designer. Sababu kuna stages, kuna emerging designer ambayo ile mnachukua nani ma designers wengi mna apply, alafu wanachagua ma designers wachache kama 10 au ngapi kwa kupanda kwenye show, ambao sasa hao wanakuwa ni wale wachanga kabisa. Kwa hiyo mimi nikasema mimi sianzi na hiyo stage. Mimi nataka nianze kama designer kabisa. Sina jiamini.
Yeah, nishakuwepo kwanza.
Nikaingia, yani nishatengeneza ile imani kwamba naweza na kuna watu okay, you can do it. Kwa hiyo nikaingia nikafanya show 2019, ilikuwa 2019 juzi juzi. Nikaingia kwenye category ya upcoming designer of the year. Nilifurahi kweli. Yani kuingia kwenye category, kwenye nominations ya Swahili ni kitu ambacho sikuwahi hata kuwaza, yani hata hakikuwepoga akilini kwangu.
Ya Swahili.
Kwa hiyo nikaingia ile category, bahati mbaya au bahati nzuri sikushinda. Kwa sababu kuna ile mentality inasema sio lazima uanze kitu na ushinde hapo hapo. Kuna stages, kuna time, kuna nini. Kwa hiyo nikasema okay, fine, maybe next time. Kwa hiyo baada ya pale nikaendelea kufanya projects nyingine na watu wengine. Kwa hiyo sasa milango pale ndio ilikuwa ishafunguka tayari. Hapo East Africa inakujua kwamba kuna jamaa anaitwa Levra yuko Tanzania. Nikaanza kutafutwa na watu tofauti tofauti, nchi za nje tofauti, nikaanza kufanya nao kazi. Umeona? Kwa hiyo wigo ukawa mpana. 2000 na hiyo hiyo 19 nilifanya show tena ya ilikuwa inahusisha nchi tatu: Kenya, Uganda na Tanzania. Ilifanyikia hapo hapo uwanja wa Taifa, uwanja wa Makumbusho ya Taifa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nayo nikaifanya, Mapokezi yake yakawa mazuri, watu wakapenda kazi zangu, sababu nilikuwa nimekuja na story ya nanili, ilikuwa ni African Revolution, ambayo nilikuwa nimetoa yani zile nguo ambazo zilikuwa zinavaliwa zamani kuanzia mwanzoni watu walikuwa wanavaa, yani ukitoa yani ukitoa ile kukaa uchi kuanzia pale sasa tulivyoanza sasa kwenye manyasi nyasi, umeona kwenye nyasi nyasi zile
Yo. Paa kuja kuvaa mlege.
Umeona. Kwa hiyo nikawa nimeziweka into that series, yani series hiyo mpaka future tutakuja kuvaa vipi. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza
Na kwa hiyo mzee mpaka baadaye unajua tutakuwa tunatembea uchi tena. Tembea bila nguo kama
Amna, ila tu niliweka tu nguo ambazo ni classic kwa huko mbele watu tutakuwa navaa sana, sababu utandawazi tunazidi kuwa mkubwa na technology pia inakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa kila kitu, kila mtu anakuja sasa hivi na ideas mpya tofauti tofauti na vitu vinakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nikapiga hiyo, nilivyomaliza nikaja nikafanya tena show mwaka jana sasa Swahili Fashion tena kama designer tena.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo ndo nimekomaa sasa, tayari nishakuwa strong sasa yani.
Hatari.
Baada ya kupiga ile show nayo ilikuwa ni yani ile sasa ilikuwa ni African Chiefs. Ilikuwa inaita African Chief Level, Chief Level, African Chiefs, African Territories, yani ni aina fulani vya maisha yale ya kizamani ya machifu ambayo alikuwa anaishi. Kwa sasa nika transform kwenye show, alafu nikatengeneza mavazi ambayo ni yenye maboresho na kile zile zama za zamani, kwamba kuna viti pale mtu anakaa, unakaa chief pale umeshika fimbo yako nini, umevaa kitu kichwani, yani vile kichief kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa baada ya ile show pia ndo hapo event zikaja, videos na wasanii zikaja. Kwa hiyo yani vitu, yani flow ikaanza kuja yani hivi.
Kwa hiyo michongo sasa hizi ni kubunya tu. Wasanii gani ambao umeshawavalisha?
Nimevalisha nyimbo ya Shusha Diamond, hii Shusha na Baba Levo.
Ishushe hii mpya.
Kuna nyingine ya Nadia Mukami Mkenya na amefanya na Otile Brown, Koffi Olomide na Nandy.
Na kofia ni gani? Kofia.
Ya alafu nyingine na nanilia, lakini bado hatujaiweka sawa.
Idea kama tumewasha mavazi hayo umeyatoa wapi?
Kuna watu ambao nashirikiana nao ili kuweza kuitoa ije kiile taswira ambayo Diamond mwenyewe anataka.
Tumeiona.
Ya, umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kupita na kile alichokuwa nakitaka yeye.
Kwani mlikutana na Diamond? Mara kwanza mmekutana wakati wa kuwaza tumewasha, alikuwa anasemaje? Yaani kwamba nataka hivi, nataka hivi, anapenda kueleza nini?
Mara
Yeye anapenda nini?
Diamond anakuwaga na ana idea zake mwenyewe tayari. Kwa sasa anavyokuwa na idea yake yeye anamshirikisha director na stylist wake, ambaye stylist wake ni Noel. Kwa hiyo wanavokaa wao wakijadili hilo swala, stylist wake sasa yeye ndio kazi ya kuja kuangalia ma designers wapi ambao wataweza kufit kwenye idea ambayo Diamond yuko nayo. Umeona? Kwa hiyo sasa anapokuja sasa kutuface sisi na maisha sasa sisi tunatembea kwenye idea ambayo yeye ametupatia, tuiweke into perfection, Diamond aipende. Umeona? Kwa hivyo ndio mlolongo mzima unavokaa.
Challenge ambayo unaiona ya kufanya kazi na Mwamba Diamond inakuwaje?
Challenge kwa sasa hivi bado sijaiona, lakini kwa upande mwingine naona jamaa yuko very straightforward. Yani yuko very straight na yuko very serious, kwa sababu anapenda kwanza kufanya kitu kizuri. Yani ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake ionekane kwenye ubora na standard ya yeye mwenyewe alionao, sababu ana standard kubwa sana na ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kazi ambayo anataka ije ionekane, anataka kuonekana, yani kionekane kile kitu ambacho ni the best. Kwa hiyo sasa sisi lazima tuumize kichwa kwamba kitu gani ambacho tutakachokifanya kimplease Diamond ambacho ni best kuliko hivyo vingine ambavyo watu wengine washazoea kufanya kawaida.
Wakati mnawaza kufanya video ya Shusha, mawazo yalikuwaje kwanza? Wakati ana approach na kufanya na nini ilikuwaje mpaka kufanya kile ambacho tumekiona kimetokea?
Okay, wakati tunaanza kuwaza hivyo tulikaa
Ka kwenye microphone sawa sawa.
na Diamond mwenyewe na stylist wake na director, na alikuwa na baadhi ya timu yake. Kwa Kwa hiyo kuna proposal ya kuwa yeye anazitaka zifanyike kwenye video. Kwa hiyo sasa yeye ndo alikuwa anatuguide kwamba hapa tunatakiwa tufanye kitu hichi, hapa tufanye kitu hichi. Mnaonaje? Uzuri ni mtu ambaye anapenda kusikiliza na upande wa pili kwamba okay, yeye ana idea yake, lakini pia atakupa nafasi na wewe kuelezea ni kitu gani ambacho unaweza ukakiweka hapo kikaleta kitu kikubwa na kizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo sasa kwenye kubadilishana yale mawazo kwamba hili jambo nataka likae hivi, nataka hizi nguo zikae ziwe na mabawa, ziwe hivi, kitu cha utofauti. Kwa hiyo sisi na sisi pia tunamwambia kwamba okay, kitu hichi kitapendeza zaidi kama tukiweka hivi. Wewe unaonaje? Kwa hiyo tunampa na mfano kabisa hicho kitu ambacho tunataka sisi kitokee kwa kutumia idea yake yeye ambayo ameisema. Umeona? Kwa hiyo hivyo mpaka tukaja tukafikia conclusion, akasema okay fine, sawa, tufanye kazi.
Budget kama ya Shusha unaweza kutuambia? Hata kama tuambie juu yake au chini yake kidogo.
Budget ya Shusha kwa mujibu wa muhusika mwenyewe, sababu muhusika ni Baba Levo, budget ya Shusha ilicheza kwenye milioni 28 na zaidi na hivi.
Ya mavazi tu.
Ya hiyo ni ya nyimbo nzima.
Ah, unazungumzia nyimbo tu.
Ya hiyo nyimbo nzima.
Kwenye mavazi tu tuki.
Kwenye mavazi ilicheza kwenye milioni 8 hivi. Ya.
Kwa hiyo kwenye milioni 20, milioni 8 ni mavazi. Du, kwa hiyo nyinyi mmekula mpunga mrefu sana mwanangu hapa. Sasa tumewasha nyinyi mtakuwa mmekula shilingi ngapi?
Acha tu. Ila tu ni hela, sio hela ya kinyonge sababu jamaa yuko vizuri.
Tuambie bana hapa tunakana na mitindo eh. Wala tunanyosha nyosha na kuchana chana tu nguo hapa, inawezekana kwa mitindo ni kitu kizuri.
Ikawa inalipa. Ya kiukweli mitindo inalipa kama ukiwa uko serious na ukiwa mwaminifu na kile unachokifanya na ukiweke katika standard zile ambazo zinatakiwa. Lakini mitindo inalipa, kila kitu kinalipa. Inategemea na jinsi unavyokifanyia promotion na jinsi unavyokipresent kwa watu. Ya, ukipresent kitu chako vizuri kwa watu kinalipa, kwa sababu kila mtu anapenda kuona kitu kizuri.
Kitu gani ambacho kipendi sana kwenye mitindo ambacho mara nyingi kinajitokeza ama kujirudia rudia?
Kwenye sababu mitindo iko mikubwa, yani iko wide.
Yaani labda kwenye fashion na nini designing nini, labda unakutana nacho kinakukera, kinakukwaza, kinakuuzi.
Nasema kwa sababu labda kwa upande wangu mimi naona bado sijafikia hiyo stage.
Kwa hiyo mzee unateleza tu, hamna challenge.
Ya, ni kwa sababu ya kitu ambacho nakipenda. Unaona, kwa hiyo labda kinaweza ikawa kinatokea lakini mimi sikifeel kwa sababu naona ni moja ya kazi yangu. Umeona? Labda kinaweza ikawa kinatokea lakini sikioni kwa sababu naona kabisa hii ni kazi yangu. Kwa hiyo hata kama isipoenda right natakiwa niweke iwe right.